Unadhani website zinahackiwa labda kwa sababu hacker ni genius sana au ana elimu sana? No. Website zinahackiwa kwa sababu ya makosa madogo madogo ambayo huenda hata wamiliki wa website hizo hawayajui kama hayo ni makosa, okay? Yeah, so leo nitakuelekeza au nitakwambia makosa matano ambayo ni common sana na yanafanya website nyingi kuwa hacked, na huenda website yako unayomiliki wewe ni moja ya website ambayo ni hatarini, iko hatarini sana kuhackiwa. So kana mimi nisikilize mwanzo hadi mwisho wa video hii, nitakuelekeza na nitakuambia makosa hayo ni yapi. So tuanze. Kosa la kwanza ambalo laangaliwa zaidi ni password dhaifu, weak password. Okay? Yeah, kama password yako ni jina lako, ya password yako ni jina lako, labda tarehe ya kuzaliwa au neno kama admin 123, okay? Basi hiyo sio ulinzi, ni mwaliko wa hacking. Yeah. So hackers hawaanzi kuvunja mfumo, no, wanaanza na kujaribu password rahisi ambazo zinatumiwa na watu wengi zaidi. Okay, kama hiyo niliyokuambia admin 123, hiyo ni common. Yeah. So kosa la pili ni kutokufanya updates. Yeah, website ni kama simu, usipofanya update inaacha milango ya wazi, okay? So kwa mfano themes, plugins and the system au tuseme system ikishazeeka zinagundulika udhaifu wake. So hacker wanagundua udhaifu wa website ambazo zimeshazeeka au system ambazo zishazeeka, so na hiyo inakuwa ni yani, wanaweza kugundua mapema zaidi kuliko hata mmiliki wa kampuni hiyo. Yeah. So unashauriwa ku update system zako na vitu vyako, okay? Yeah. Kosa lingine tena ni login page bila ulinzi wa ziada. Hamna ulinzi wa ziada after login. Yani una login, what come after login? It is verification code or other things. Yeah. So kama login yako inatumia labda una input za namna mbili, username na password, bila kutumia hatua nyingine ya kiusalama, hiyo ni mlango wenye kufuli moja. Yeah, it's like that. So kosa lingine la nne linatokea upande ule wa kuupload files. Yeah, kama website yako ina mruhusu user au watu kupakia files mbalimbali. Yeah, basi kama ina uangalizi mzuri, hiyo inaweza kuwa mlango wa siri wa kuwa chambo kwenye website yako kuweza kuhackiwa. Okay? Sasa tuangalie kosa la tano. Kosa la tano ni kuficha badala ya kulinda. Ya, hii hapa inakuwa hivi. Ya, watu wengi wanaficha admin page. Ya, anaficha page ya admin, anaificha kabisa wakidhani kwamba iko salama, lakini kuificha sio kulinda. Okay? Kama mfumo wako hauna ulinzi wa kweli, kuificha ni kuchelewesha tatizo. So utachelewesha tatizo, lakini tatizo litakukuta. Okay? Yeah. So ukiepuka makosa hayo matano tu, tayari uko mbele ya website nyingi sana kwenye internet ambazo ziko safe kwa asilimia kadhaa. Usisubiri mpaka uone website yako imedukuliwa au data zako zimepotea. No, usalama unaanza kabla ya shambulio. Ya, unatakiwa uanze sasa hivi, na kama unataka kujifunza jinsi ya kulinda website yako, nitaandaa course ya kuelekeza kabisa. So baki hapa Ojocoder, bonyeza kitovu cha kusubscribe sasa hivi hapo, kwa sababu hapo Ojocoder utajifunza jinsi ya kuprotect website zako au vitu vyako. Yeah. So tutakwenda kuwazuia black hat hackers. Yeah.